Zako. Tunasema asante kwa nguvu zako. Tunasema asante kwa kweli katika neno lako Bwana. Ahadi zake. Mara moja tena, ahadi zake. Hebu mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Mpigie Bwana makofi kwa sababu anastahili. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Ahadi zake ni kweli. Naweza kusema mara moja tena, ahadi zake ni kweli. Ahadi zako. Hebu tuimbe pamoja mara moja. Ahadi zako siku zote kwenye maisha yetu. Hata usipoona kwenye maisha yako ahadi zake. Hebu mshangilie Bwana mara moja tena asubuhi ya leo kwa sababu anastahili, anastahili kusifiwa, anastahili heshima. Mungu awabariki. Praise and worship, Mungu awabariki sana. Furaha iliyoje kuwa na wewe mahali hapa. Kwa jina naitwa Pastor Morris Swai. Kwa neema ya Mungu mimi ni mchungaji wa kanisa hili pamoja na mke wangu Neema Swai. Asante kwa kufanya siku ya leo sehemu ya ibada yako. Kwa hiyo unatutazama katika channel ya YouTube, usisahau pia kwamba kila Alhamis tunarudia mahubiri yetu na tunakuwa na mahubiri yetu katika station ya Wapo Radio 98.1 kila Alhamis saa 3:30 usiku. Mungu akubariki sana mke wangu. Huyu ni mke wangu na mke mmoja tu. Barikiwe sana. Tunaendelea na series yetu inayosema maombi yenye shabaha. Leo ni sehemu naamini ya tatu, maombi yenye shabaha. Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu jambo la kawaida sana. Wanasema, Bwana tufundishe kuomba. Mathayo 6. Bwana tufundishe kuomba. Hawakusema Bwana tufundishe kuhubiri au tufundishe kufundisha kama wewe au tufundishe kufanya miujiza, kwa sababu maombi ilikuwa ni jambo ambalo limewavutia sana katika maisha ya Yesu, na waliona maombi yalivyokuwa na matokeo katika huduma ya Yesu. Kila sehemu waliokwenda, Biblia inasema Yesu aliponya watu magonjwa yao, na wakajua hayo ni matokeo ya Yesu kujitenga. Na neno la Mungu lilikuwa linasema mara nyingi sana Yesu alikuwa akijitenga peke yake na kuomba. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa maombi hata kwa Yesu mwenyewe. Yesu ni mwana wa Mungu, lakini ilimpasa kumuomba baba yake kila mara. Na kila wakati tumekuwa na shabaha. Kila weekend tumekuwa na shabaha. Leo shabaha yetu ni kuomba bila kukoma. Mwambie jirani yako, kuomba bila kukoma. Kuomba bila kukoma. Njia bora ya kuomba na yenye matokeo ni kuomba bila kukoma. Njia bora ya kuomba na yenye matokeo ni kuomba bila kukoma au kuomba bila kukata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu maombi yanapunguza mzigo. Maombi yanapunguza mzigo. Wafilipi 4:6 anatuambia kwamba msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi. Tafsiri nyingine anasema na kusali pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Usihofie au usisumbukie chochote. Mara nyingi hatuombi kwa sababu haja zetu tunataka kuzitatua wenyewe, au tunakuwa tumekata tamaa na mambo makubwa katika maisha yetu. Usihofu juu ya jambo lolote, omba juu ya kila kitu. Tunasoma leo kutoka katika kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, kisha Yesu akawapa wanafunzi wake mfano ili kuwaonyesha kuwa Yawapasa kuomba pasipo kukata tamaa. Tafsiri nyingine nasema pasipo kuzimia au kufa moyo. Akawaambia, katika mji mmoja alikuwepo hakimu ambaye hakumwogopa Mungu wala kumjali mtu. Katika mji huo alikuwako mjane mmoja ambaye alikuwa akija kwake mara kwa mara akimuomba, tafadhali nipatie haki kati yangu na adui yangu. Tafadhali nipatie haki kati yangu na adui yangu. Kipindi hiki wajane walikuwa watu wanaosumbuliwa sana, kwa sababu walikuwa hawana haki za kifamilia. Haki za mirathi zilikuwa ziwahusu, na mara nyingi walikuwa hawana watu wa familia za kuwatetea. Kwa hiyo mfano huu unatupelekea kwamba huyu mama alikuwa ni mjane ambaye kila mara alikuwa akienda kwa huyu hakimu. Neno la Mungu linatuambia hakimu ambaye hakumwogopa Mungu wala kumjali mtu. Mstari wa 4 unasema kwa muda mrefu. Mwambie jirani yako kwa muda mrefu. Yesu hakusema muda mrefu ni mwaka, ni mwezi, ni decade. Yule hakimu alikataa, lakini hatimaye akasema moyoni mwake, ijapokuwa simwogopi Mungu wala simjali mwanadamu, lakini kwa kuwa huyu mjane ananisumbua sumbua, nitahakikisha amepata haki yake, ili asiendelee kunichosha kwa kunijia mara kwa mara. Neno linajirudia tena, sema mara kwa mara. Mstari wa 6, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo huyu hakimu dhalimu. Mungu hatawatendea haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana? Je, atakawia kuwasaidia? Ninawaambia atawapatia haki upesi. Lakini je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani duniani? Moja ya jambo la rahisi sana kwa watu wazima ni kukata tamaa, sio kwa watoto wadogo. Watoto wadogo kukata tamaa, huo msamiati kwao haupo, kwa sababu mtoto mdogo hana mbadala wa kitu anachokihitaji kwako. Ndio maana neno la Mungu limesema tuwe kama watoto wadogo, si ndio? Mtoto mdogo hana mbadala anapokuja kwa mzazi. Anajua nachokiomba kwa mzazi wangu ndicho nitakachokipata kwake peke yake. Na unapozidi kukua unakuta umewafundisha kwamba msiombe vitu kwa watu. Kwa hiyo anajua akimuona mtu mwingine hawezi kwenda kumuomba, lazima aje kwako, na atakuomba mpaka ajue kabisa hapa either sipati au napata. Kwa hiyo kwa sisi watu wazima ni tofauti. Ni rahisi sana kukata tamaa katika maombi, kwa sababu kwanza tukumbuke Ibilisi anachukia maombi. Ibilisi anachukia maombi kwa sababu maombi ingekuwa kitu kisicho na maana au kisicho na nguvu, basi ingekuwa kitu kirahisi sana. Yaani maombi ingekuwa kitu fulani kirahisi kama kuja hapa, kukaa, kwenda kanisani ni kitu kirahisi by the way. Kuingia kanisani pale mlangoni na kukaa na kuimba na kufuata taratibu, kumsikiliza mchungaji ni kitu kirahisi sana. Lakini kuomba ni kitu cha tofauti, kwa sababu wewe sasa umeondoka kabisa katika mwili, mawazo yako, maneno yako yanaingia vitani. Sijui kama unafahamu hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana unakuta ni kitu cha kujitahidi. Na shetani hataki ufanye kwa sababu anajua unapokifanya unamdhoofisha yeye. Ndio maana maombi ni kitu kigumu sana. Yesu anaanza kwa kusema hivi, imewapasa kuomba pasipo, asante sana. Imewapasa kuomba au imetupasa kuomba pasipo kukata tamaa. Ni rahisi pia kukata tamaa kwa sababu si mara zote tunaamini kuhusu nguvu ya maombi. Tunakuja kanisani lakini hatuamini matokeo ya vitu tunavyoviomba. Na ndio maana maombi hayana maana, kwa sababu sijawahi kuomba nikapata kitu kutoka kwa Mungu. Lakini nimeshawahi kumuomba mtu fulani kitu fulani akanipatia. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana mimi kwenda kwa mtu kuliko kwenda kwa Mungu. Oops. Kwa sababu sijaona nguvu ya maombi, kwa hiyo siombi. Nakata tamaa. Au kwa sababu maombi yanakuwa njia ya mwisho, lakini si ya kwanza ninapopata matatizo. Nikipata matatizo, maombi yanakuwa kitu cha mwisho kabisa kufanya. Umepigika wewe, nimezunguka kwa kila mtu nimekosa.
Ndio sasa inabidi nifunge hichi kitu hichi, nafikiri ni tatizo. Lakini mara ya kwanza ilikuwa tatizo wakati unaenda kwa watu. Kinyume cha kukata tamaa ni nini? Labda niulize swali. Kinyume cha kukata tamaa ni nini? Usikate tamaa. Ni kama niseme kinyume cha sukari unasema chumvi. Kwa hiyo kinyume cha kukata tamaa ni nini? Aha, asante sana. Asante, nilikuwa natafuta hilo jibu. Lakini sasa kwa somo letu la leo, kinyume cha kukata tamaa ni kuomba bila. Kwa hiyo maana yake usipoomba umekata tamaa. Si ndio jamani? Usipoomba umekata tamaa. Kwa sababu wewe huwezi kujipa majibu yako mwenyewe. Usikate tamaa, omba mpaka upokee jibu. Wathesalonike wa kwanza 5:17 inasema ombeni bila kukoma. Kuomba bila kukoma, na nikiunganisha na Yesu alichokisema katika Luka 18, imewapasa kuomba bila kukata tamaa. Yesu hakumaanisha kwamba siku yako nzima ukae magotini. Na ndio maana kuna wakati tunakosea, tunaacha wajibu wetu, kama ni kazi, kama ni familia, kama ni biashara. Unakuta mtu ameacha kazi, uko wapi? Niko kanisani naomba. Kuomba maana yake si tu kuwa magotini. Kuomba maana yake ni ufahamu na moyo wako kuwa katika mawasiliano na Mungu wakati wote. Maana yake unaposhambuliwa kuanzia mawazoni, inabidi uanze kushambulia kazi za adui katika mawazo yako. Siku zote huwa nasema kila kitu unachokifanya kinaanzia kwenye mawazo. Mfano mrahisi sana nitasema kuhusu wadada. Wadada wanapotoka asubuhi wanaamua vitu viwili: niweke makeup au nisiweke makeup. Na akiamua kuweka makeup atakwenda kwenye kioo chake, atachukua poda zake, atajipakaa, lakini aliwaza kwanza. Hakuna mtu anafanya kitu bila kuwaza. Kwa hiyo shetani anapokushambulia, reaction yako ya nje ilianzia mawazoni. Kukata kwako tamaa kulianzia mawazoni. Kwa hiyo anaposema omba bila kukoma, anasema hali yako ya mawazo, hali yako ya kufikiri ikae kumpinga adui saa zote, siku zote, wakati wote. Imetupasa kuomba bila kukoma. Yesu anaonyesha utofauti kati ya hakimu mdhalimu na Mungu. Hakimu mdhalimu alisumbuliwa na maombi ya huyu mama, lakini Mungu hasumbuliwi na maombi yetu. Anakaribisha maombi yetu kwa sababu Mungu ni Baba mwenye upendo. Wakolosai 4:2 nasema dumuni sana katika maombi, mkikesha katika hayo pamoja na kushukuru. Sasa hili neno mkikesha maana yake ni ufahamu ulio makini, being alert. Ufahamu ulio makini. Yaani dumuni katika maombi na ufahamu ulio makini. Yaani unapoomba maombi yako yabakie katika fahamu zako. Usiombe ukaacha maombi yako kanisani ukaenda nyumbani ukawa mtu yule yule wa kwanza. Yaani haya maisha jamani, hii mafuta kila siku yanapanda bei. Ni kweli. Huo ni uhalisia wa maisha, ni kweli kabisa. Lakini katika mawazo yako umeacha yale maombi uliomba kanisani, au umeacha yale maombi uliyoomba nyumbani. Ukiwa kazini unafikiria vitu vingine kabisa. Kwa maana hii, ile hali yako ya kutokudumu kwenye maombi itakupelekea usimwamini Mungu. Na usipomwamini Mungu itakupelekea usijibiwe. Nishasema tena, Mungu halazimishwi na sisi tunapoomba. Mungu ameshajua tunachokihitaji. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu, Mungu anataka aone tu mahusiano yetu na yeye ni ya kweli, au tunamfuata Mungu kwa sababu tunataka kitu. Wangapi mmeshakuwa na marafiki ambao wako naye kwa sababu una kitu fulani? Unajua, nikimuuliza Brother Elia alivyougua, alipopata shida kidogo ya mguu, atakwambia marafiki zake wangapi walienda kumuona, marafiki wa kweli walienda kumuona na marafiki ambao sio wa kweli walienda kumuona. Lazima atakwambia ni fulani, yule sikuamini kama, yani miezi yote hajaja kuniona. Nilifikiri ni rafiki yangu. Uongo Elia? Kuna watu wako na wewe kwa sababu tu Kuna faida anapata kutoka kwako. Ile faida inapoondoka na yeye anafanyeje? Sasa Mungu hataki urafiki huo. Kwamba eti uko na yeye kwa sababu tu kuna vitu anakupatia, maisha yako yanaenda vizuri, familia iko poa, umepata mme au umepata mke, umeolewa, kazi nzuri, umepata promotion, then nampenda Mungu. Alafu vitu vinapoanza kuondoka na wewe, mchungaji, siku hizi kanisani mbali sana, alafu nasali kwa jirani, huku jirani kuna kanisa. Ukiulizia ile kanisa la jirani, jamaa hajaonekana. Mambo mengi yamekuwa, Mungu mchungaji, mambo ni mengi sana siku hizi. Okay. Mungu anakuangalia tu, mambo mengi. Okay. Utanifuata tu baadaye. Kwa Mungu anajua tunachokihitaji. Sio kwamba hajui. Mungu anataka uhusiano wa kweli baina ya sisi na yeye. Kwa anaposema dumuni, anataka tuwe na mahusiano ya kudumu. Na mahusiano ya kudumu yanaanzia? Mahusiano ya kudumu yanaanzia? Kumbuka wakati unamtextia yule mtu saa 6 usiku. Ulimwaza siku nzima. Mnajua anachokisema. Ulimwaza siku nzima, mbona text, sijamtextia. Alafu hajanijibu. Jamani leo. Sijui muda umeenda sana. Sent. Oh, amejibu, okay. Lakini ulimwaza sana. Mtu unayempenda utamwaza? Jamani, sisi wanadamu au sio wanadamu? Sisi wanadamu, si ndio? Mtu unayempenda utamwaza, na Mungu anataka tumwaze. Come on somebody. Mungu anataka tumwaze sana kuliko mahusiano yetu sisi, kuliko mimi na Neema hapa. Yaani Mungu anataka nimpe kipaumbele, yani mpaka yani kila mtu ajue kwamba da huyu jamaa huyu, aisee usimchezee. Hicho ndo Mungu anachokitaka. Na haimaanishi kwamba ukae kanisani saa zote. Inamaanisha akili yako ikae kwake saa zote. Come on somebody. Akili yako ikae kwake saa zote. Na ndio maana utakuta kuna watu kazini, mtu hawezi kupiga hela pembeni akikuona. Hawezi. Hujamwambia chochote lakini anaona yule jamaa yule, ngoja yule mkuu aondoke. Ngoja aondoke, ngoja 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 ngoja. Amefunga mlango. Okay. Sasa huyo ndo mtu anampenda Mungu. Saa nyingine hauna haja ya kuongea chochote. Conduct yako kutokea kwenye ufahamu wako na moyo wako itasema huyu mtu anampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anataka tuombe bila kukata tamaa? Kwa nini Mungu anataka tuombe bila kukata tamaa? Wengi wetu, na mara nyingi utasikia sentence nimesema tena, tunataka Mungu anipandishe daraja la juu. Haya, Mungu anakupandisha, unapata unachotaka, unapata labda kama ni promotion, unapata vitu ambavyo ulikuwa unaviombea, kama ni biashara kukua, unapata biashara iliyokuwa, kama ni watoto unapata watoto. Kwa hiyo unakuta kuna vitu na baraka mbalimbali ambavyo Mungu amevijaza katika maisha yako. Lakini nataka nikupe angalizo. Kwa kadiri nguvu za Mungu zinavyoongezeka maishani mwako, ndivyo maadui watakavyozidi kukupiga vita. Kwa kadiri upako unavyoongezeka katika maisha yako, ndivyo vita vitakavyozidi. Wengine wanaangalia kwa hasira sana. Kwa kadiri hatima yako inavyozidi kung'ara, ndivyo maadui zako watakavyozidisha mashambulizi. Kwa hiyo unapoona baraka za Mungu zinaongezeka kwenye maisha yako, shetani naye anaongeza majeshi. Okay. Watu wengine wanasema sasa nimeomba sana mafanikio, ngoja nipunguze. Mungu apunguze kidogo. Kwa kadiri unavyozidi kubarikiwa, Mwanzo 22:17 inasemaje? Hakika Mungu anamwambia Ibrahimu, hakika nitakubariki na nitauzidisha uzao wako kama nyota za angani na kama mchanga ulioko pwani. Wazao wako, sikiliza hili hapa, wazao wako watamiliki miji ya adui zao, au wazao wako watamiliki malango ya adui zao. Baraka ya Mungu inakwenda siku zote na ulinzi, kama ulikuwa ufahamu. Anasema hivi, nitakubariki, nitauzidisha uzao wako kama nyota za angani na kama mchanga ulioko pwani. Wazao wako Watamiliki miji au watamiliki malango ya adui. Yesu anamwambia Petro, nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayataliweza. Kulikuwa kuna lango la Dar es Salaam ambako kuingia ni kama kwenda kwenye mpaka, unahitaji passport, unahitaji kibali, wewe ni nani, unatoka wapi, uruhusiwi kuingia Dar es Salaam. Kwa hiyo anayemiliki malango ndo anayemiliki entrance. Kitu gani kiingie, kitu gani kisiingie. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo anapoambia utamiliki malango ya adui zako, manake ni hii. Sisi tuliookoka, come on somebody, tunaweza tukaingiza chochote katika kambi ya adui kwa sababu tunamiliki malango yake. Tunaweza tukapenyeza maombi yoyote katika kambi ya adui kwa sababu tunamiliki. Sasa kama uombi unamiliki malango ya nani? Na yeye haruhusiwi kumiliki malango yetu. Ndio maana anamwambia Petro, malango ya kuzimu hayataliweza kanisa. Maana yake penetration yoyote ya vitu vya adui, ya mawazo ya adui haiwezi kuliingilia kanisa. Yaani pale kwenye mlango hakuna entrance, no entrance kwa adui. Hauruhusiwi kuingia kwenye kanisa, lakini sisi tunaruhusiwa kuingia. Come on somebody. Tunaruhusiwa kuingia kwenye kambi yake kwa sababu tunamiliki malango ya adui. Na ufahamu huu utaupata kama uko kwenye maombi ya kudumu. Umepewa umiliki wa kuingia kwenye kambi ya adui, lakini hauingii. Uko pale mlangoni, yani shida siku hizi, shida sana. Yani mchungaji, utuombee tu sisi vijana. Usingleness huu ni kitu kigumu sana. Yani unajua na dunia ilivyobadilika, tunaona wenzetu wakiolewa, tunaona wenzetu yani hili jambo ni gumu sana. Na uko kwenye malango pale, umekaa tu unalalamika. Badala ya kuingia kwenye malango ya adui, ukemee na kuharibu kila kazi ya shetani katika maisha yako, kila kizuizi cha adui katika maisha yako, umekaa kwenye malango unalalamika tu. Amesema nitakubariki, lakini sasa nitakubariki, nitauzidisha uzao wako kama nyota za angani, kama mchanga ulioko pwani. Baraka umeshapewa. Tunataka baraka, si ndio? Baraka umesha, lakini una kazi ya kuifanyia maisha yako. Anapokuambia malango ya adui zako, huendi kucheza mziki kwenye malango ya adui zako. Unakwenda kutandika kazi za shetani. Unakwenda kuharibu kazi za shetani. Unakwenda kuupindua ufalme wake kichwa chini miguu juu. Kwa hiyo unapobarikiwa, usifikiri kwamba umebarikiwa basi nimechili. Tunaomba siku 30 ya mchungaji, mimi niko sawa, siku hizi mimi nimeomba, Mungu amenibariki. Nyie endeleeni kuomba wenye shida. Lazima uingie kwenye kambi ya adui kabla hajakuvamia. In other words, wewe inabidi usiwe reactive Christian. Yaani ni mtu tu wa kujibu mashambulizi. Wewe unatakiwa mtu uwe wa kutuma mashambulizi. Hautakiwi Mkristo wa kujibu mashambulizi. Unatakiwa uwe Mkristo wa kutuma mashambulizi. Kuna tofauti ya kujibu na kutuma. Wanaojua soka mnajua hii siri. Unapocheza sana kwenye mlango wako wewe, yaani mpira unapokuwa sana kwenye timu fulani, mara nyingi hiyo timu inaenda kufungwa. Hamjawahi kusikia hiyo? Unaangalia soka, si unajua sana. Utakuta jamaa anaangalia, bwana jamaa, mbona mpira kila siku uko upande wetu? Kwa nini kila saa kila piga mbele? Mnapiga kelele kwenye TV pale. Hawasikii, lakini kwa piga mbele wewe. Kwa nini? Kwa sababu mpira unapokuwa upande wako, chances za mara nyingi sana unaweza ukafungwa. Na Wakristo tuko hivyo hivyo. Shetani akitupiga ndo tunajibu. Akikupiga ndo unaomba. Akikupiga ndo unafunga. Akikupiga ndo mchungaji niombee. Lakini hata siku moja ukiwa sawa hujawahi kuanza maombi mwenyewe. Ukiwa sawa hujawahi kufunga mwenyewe. Inabidi uanze kurusha mashambulizi kabla hajakushambulia. Hayo ndio maisha ya Mkristo, na hayo maisha ndio yatakupa ushindi katika maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yetu ya kwanza nasema kuomba mara kwa mara au kuomba bila kukoma huelekeza mawazo yetu kwa Mungu, au huelekeza mawazo yangu kwa Mungu. Kuomba bila kukoma huelekeza mawazo yangu kwa Mungu. Zaburi ya 25:15 nasema, namwangalia Mwenyezi Mungu daima, yeye atainasua miguu yangu mtegoni. Mstari Zaburi ya 105:4 inasema, mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtu wa maombi siku zote anawaza nguvu za Mungu. Mtu wa maombi siku zote anawaza suluhisho la kimungu. Mtu wa maombi siku zote anawaza kuwa reactive. No, I'm sorry, anawaza kuwa mtu anayejibu, mtu anayetuma mashambulio kuliko mtu anayejibu mashambulio. Na kitu kingine, Mungu anapenda attention yetu, au niseme umakini wetu kwake. Anapenda tumpe yeye kipaumbele katika maisha yetu kuanzia katika mawazo yetu. Kwa sababu hata katika maisha yetu attention au umakini ni zawadi bora unaweza kumpa mtu yeyote. Mimi na mke wangu nikimpa attention au umakini wangu, usikivu wangu kwake, anapenda sana hivyo. Juzi nakumbuka niko nyumbani najiandaandaa jioni jioni, Virumisha akachukua zile game zake zile, akaniletea akasema, baba leo nataka tucheze wote. Sasa nikafikiria hapa ndo ujumbe karibu unaisha hapa, nafanyeje? Nikamwambia mwanangu nitarudi sasa hivi. Nitarudi. So huku niko najiandaa namfikiria saa zote. Nikasema sitaki kumdanganya huyo kijana. Sitaki kumdanganya Rumisha. Nikafanya upesi, nikamaliza, nikarudi nyumbani, nikakaa kwenye kocha, nikasema okay, tunacheza sasa. Alifurahi sana. Tunacheza game gani? Nikachagua. Akaniambia baba wewe chagua. Tukachagua tukacheza pale karibu saa moja, saa moja na nusu. Unaona kitu ambacho ni kizuri kwa mtoto, anafurahi, baba amenipa attention. Baba amenisikiliza. Au mama amenisikiliza. Nimecheza na baba. Mara moja moja nikienda kucheza tennis, akisikia tu nimeenda kucheza tennis anakuja. Hey, naambia umejuaje? Akasema nimekusikia. Nataka kucheza naye. Naambia subiri kwanza nimalize. Yaani ni kitu ambacho mtu yoyote anapenda. Sasa Mungu anapenda zaidi tunapompa yeye attention kuliko kitu chochote. Kujibiwa maombi yetu si kwamba lazima niombe sana. Naweza nikaomba sana kidini, au naweza nikaomba sana kwa sababu zangu za kibinafsi, being selfish. Lakini sijampa Mungu muda wangu na attention yangu ya akili. Lakini unapoomba mara kwa mara, maana yake mawazo yako yatamwelekea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpingeni shetani naye atafanyeje? Maana ni lazima tuendelee kudumu katika kumpinga shetani. Lakini nataka niongezee kitu kimoja hapo. Yesu alipojaribiwa na shetani, neno linasema shetani alimuacha kwa muda. Maana yake shetani alimwacha kwa muda, maana yake nini? Anarudi, si ndio? Kwa hiyo neno la Mungu linaposema mpinge shetani naye atakimbia, maana yake atafanyeje? Kwa hiyo akirudi kama maana yake atakushinda. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani, neno la Mungu linasema alimwacha kwa muda. Na ndio maana Yesu akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa. Mara nyingi tumeaminishwa kwamba tunapoomba kila kitu lazima tupate. Chochote kile tunachokiomba na tutapata. Tukipata kazi, tukitaka kazi tunapata kazi. Kuna wiki za kuombea maombi ya kazi, sio kitu kibaya. Kuna wiki za kuombea ndoa, sio kitu kibaya. Kuna wiki za kuombea wachumba, sio kitu kibaya. Kuna wiki za kuombea scholarship, sio kitu kibaya. Swali langu ni kwamba ukikosa, je, unafanya nini? Unaacha kuomba, si ndio? Lakini Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu. Mkate unawasilisha jibu la kushikika. Mtu hataishi kwa jibu tu la kushikika, bali kwa kila neno. Come on somebody. Bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Maanake jibu unalolitafuta wewe ni kila neno litokalo kwa Mungu kwanza, kabla ya jibu la kushikika. Kwa sababu ukiwa na jibu la Mungu, manake haya mengine hayatakusumbua. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali haja zenu zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yetu ya pili, usihofu, usiogope, omba. Kuomba mara kwa mara hujaribu kipaumbele changu. Yesu anasema mstari wa kwanza, imetupasa kuomba siku zote na tusikate tamaa. Tafsiri nyingine nimesema ni ombeni msife moyo, au neno la Kigiriki limetafsiriwa enkenao, kukata tamaa. Maana yake inamaanisha kujawa na mawazo mabaya. Si wasiwasi au hofu huleta mawazo mabaya, na mawazo mabaya yanasababisha vitu hasi kutokea katika maisha yetu.
Unapokata tamaa lazima kuna mawazo fulani ambayo sio mazuri yatakujia kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo anaposema tusikate tamaa, maana yake nyingine pia usiruhusu mawazo mabaya ya kujae kwenye ufahamu wako. Swali ambalo nitakuuliza ni hili. Umeshajua kwamba kitu ambacho unakiombea na cha umuhimu mara nyingi ni kitu ambacho una wasiwasi nacho? Umeshajua hicho? Kwamba unapoomba kwa mzigo au unaposema nafunga na kuomba, hicho kitu mara nyingi inakuwa kimeshakusumbua sana. Si ndio? Kwa maana yake ukiacha kuomba vitu ambavyo ungeviombea si vya muhimu kwako, si ndio? Unapoomba kwa juu juu tu, Baba ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya kazi, ubarikiwe sana, Mungu akubariki, amen. Maana yake hicho cha muhimu sana kwako. Lakini unapoomba kwa kilio na kwa mzigo, maana yake hicho kitu ulikuwa una wasiwasi nacho, si ndio? Kwa maana yake tunarudi tena kwenye kuomba kwa kudumu au kuomba bila kukata tamaa. Inatupelekea sasa kuondoa ule wasiwasi katika mioyo yetu na kuweka kwenye miguu ya Mungu. Inatuondoa katika kusumbuka kimaisha na kupeleka katika miguu ya Mungu. Kwamba wasiwasi wangu, hofu yangu, Mungu hii hapa. Badala ya kuiacha akilini mwako, unaihamisha, unaipeleka kwenye kiti cha rehema ili Mungu akutokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 84:11 anasema, kwa kuwa Bwana ni jua na ngao, Bwana hutoa wema na heshima, hawanyimi chochote kilicho chema wale waishio kwa unyoofu. Wafilipi 4:6 ambao nimeisoma mpaka 7, tunaipenda sana, msijisumbue kwa neno lolote bali kwa kusali na kuomba. Tunaipenda sana kwa sababu ninaweza kusema ni yale maandiko ambayo tumeyarudia bila kujua yalitokea wapi. Paulo anaandika akiwa jela, na sio tu akiwa jela, akiwa anasubiri hatma yake ya kifo. Huyu mtu amefungwa minyororo, lakini anasema msijisumbue kwa neno lolote bali kwa, lakini yuko kwenye minyororo na yuko gerezani. Anasema msijisumbue neno lolote. Maana yake ni hii. Paulo wakati anaomba alikuwa haangalii hali yake na mazingira aliyopo. Nimekwambia kudumu katika kuomba kunaelekeza mawazo yako kwa Mungu. Kwa sababu tabia yake ilikuwa ni ya maombi, hakuona minyororo, hakuona jela, alikuwa anaona mahusiano yake yeye na Mungu. Alikuwa anaona ukuu wa Mungu katika maisha yake. Si kwa sababu mazingira yalikuwa mazuri, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu anayeomba mara kwa mara. Unapoomba mara kwa mara, mazingira yako hayatakuzidi, hayatakupelekea uyaongelee hayo tu wakati wote. Kuna wakati Paulo amezungumzia minyororo, lakini sio mara nyingi. Mara nyingi sana Paulo alikuwa anazungumzia ukuu wa Mungu maishani mwake. Pointi yetu ya tatu tunasema kudumu katika kuomba hujaribu ukuaji wetu wa kiroho. Ni mtihani wa tabia, au unaweza kusema mtihani wa kimajukumu. Sababu kubwa sana ya matatizo katika maisha ya mwanadamu ni kutokutaka kuchelewa kuridhika. Inaitwa delayed gratification. Kiswahili chake ni kigumu sana. Kutokutaka kuchelewa kuridhika au kutokutaka kuchelewa kupata. Case and point. Dunia inaniambia kwamba msichana hataki kuzidi miaka 30 kabla hajaolewa. Sitaki kuchelewa kwa sababu wataona nimefanyeje? Nimechelewa. Marafiki zangu wataona nimechelewa, jamii yangu itaona nimechelewa. Mwanaume the same, unaoa, sisi wanaume ni watoto, wanatuambia. Mama mkwe anauliza, mwanangu, mtoto vipi? Mwaka wa 3 wa 4. Mtaka mtuletee wajukuu. Mmeenda kwa mnabii fulani kuombewa au mmekaa kaa tu nyumbani? Wajukuu tunataka. Kuna wazee wanakuambia moja kwa moja, tunataka wajukuu. Na wanaweza kuambia hata mbele ya mke wako. Si enzi zetu tulikuwa tukiolewa tu mwezi wa 9 pale, baada ya ndoa tuna watoto, sijui nyinyi huku mnasubiri nini? Mke anasikia, mtoto anaambiwa na mama yake. Hatutaki kuchelewa kuridhika, hatutaki kuchelewa kupata. Na hiyo ndio shida kubwa, sitaki kuchelewa kutajirika. Ndio maana watu wanachukua rushwa na kutoa rushwa.
Hatutaki kama wanadamu kuchelewa, kuambia ulichelewa kuoa, ulichelewa kupata mtoto, ulichelewa kupata pesa, ulichelewa kujenga nyumba. Ni aibu. Delayed gratification ni aibu. Lazima nipate kitu on time. Na angalia wenzangu wa shule wote yule mwamba yule ana gari, yule alitoka Dubai juzi, yule anachukua PhD, mimi niko pale pale. Na shetani anakuhubiria kwamba ndugu, yani kanisani kwako kwa mwanangu sio. Delayed gratification. Hatutaki kuchelewa kupata. Lakini ukomavu wa kiroho ni kujua kati ya ndio ya Mungu, subiri ya Mungu na hapana ya Mungu. Huo ndio ukomavu wa kiroho. Ni lazima ujue ndio ya Mungu, ujue subiri ya Mungu na pia ujue hapana ya Mungu. Kuna mambo Mungu atakwambia ndio, kuna mambo Mungu atakwambia subiri, na kuna mambo Mungu atakwambia hapana. Lakini injili sasa hivi tunaambia ukiomba utapewa kila kitu, hujapewa una dhambi. Ayubu alikuwa na dhambi gani? Paulo aliyeuawa alikuwa na dhambi gani? Wanafunzi wote wa Yesu waliishia kuuawa kasoro mmoja. Dhambi zao ilikuwa nini? Tupo hapo eh? Kwa hiyo sio kitu cha kimungu kuwa na ile ari au hamu kwamba lazima niolewe nikiwa na miaka 28, lazima nioe nikiwa na miaka 30, lazima niwe nimejenga nikiwa na miaka 35, lazima niwe na gari langu nikiwa na miaka 32, lazima nichukue PhD nikiwa na miaka 38. Yaani kuna ngazi ambazo jamii imetuwekea na sisi tunazifuata. Kuna majedwali ambayo tumewekewa na sisi tunayafuata. Kwamba huu ndio wakati wako wa kuoa, huu ndio wakati wa kuoa. Huu ndio wakati wako wa kuanza biashara, huu ndio wakati wako wa kuanza biashara. Hujawahi kusafiri nje na miaka 35, unafanya nini? Huu ndio wakati wako wa kusafiri nje. Yaani majedwali ambayo tumewekewa na jamii na tunataka tuyafuate hivyo hivyo. Lakini hilo sio neno la Mungu. Mungu anataka tujue tofauti ya ndio yake, tujue tofauti ya subiri yake, na tujue tofauti ya hapana yake. Kwa sababu dunia, neno la Mungu linatuambia hapa sio kwetu. Dunia hii sisi ni wapitaji. Lakini saa nyingine tunakaa kama ndio tumefika. Nikikosa hiki, nikikosa hiki, nikikosa hiki nalalamika. Miaka Biblia inasema tumepewa 70 na 80 tu. Kwa neema ya Mungu watu wanafika 90, 95, wachache 100. Lakini sio miaka mingi. Hapa tunapita tu kuelekea katika mji udumuo. Kwa hiyo tusikae duniani kama vile yani nikikosa yani ndo basi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali ninakuuliza leo, je, uko tayari Mungu akubadilishe kabla hajabadilisha hali yako? Ni mara ngapi tunapomwomba Mungu, tunataka Mungu atubadilishe sisi kwanza kabla hajabadilisha maisha yetu? Mara nyingi sana tunataka Mungu abadilishe maisha yetu. Tunataka Mungu abadilishe vile vitu ambavyo hatuna atupatie kabla hajatubadilisha sisi. Lakini Mungu hataki iwe hivyo. Mungu anataka kwanza adili na wewe, akubadilishe wewe uwe kama anavyotaka, then ndo akujibu maombi yako. Ukisoma Mambo ya Nyakati 32:31 nasema, lakini wakati wajumbe walipotumwa na watawala wa Babeli kumuuliza juu ya ishara ambayo ilitokea katika nchi, hapo anaongea kuhusu Hezekia, moyo wa Hezekia umeshaanza kugeuka hapa. Neno la Mungu linasema Mungu alimwacha ili kumjaribu na kujua kila kitu kilichokuwa moyoni mwake. Think about this. Kuna wakati Mungu anataka ajue moyo wako ukoje kabla hajakupa unachokiomba. Kuna wakati Mungu anataka ajue mwenendo wako utakuwaje kabla hajakubariki. Kuna vitu Mungu atakupa na utamwacha kimoja. Mtu mwingine anapewa gari tu ndo kanisa basi tena. Gari tu, what is a car? Gari likipinduka pale basi sio la kwako. Kuna rafiki yangu mmoja akawa anaonyesha gari lake mpaka nikamhurumia. Gari lake limeungua, alikuwa amelipaki na magari mengine. Unakumbuka mke wangu? Gari lake limeungua. Akasema bwana insurance wanamsumbua. Hakujua amelipaki tena sehemu nzuri tu na magari mengine, magari kama 4 5 yameungua yote. Lakini sisi tukipewa kigari tu chechi takuja jamani, siku hizi unajua bize, Uber hii, Bolt, vitu vingi sana. Unapewa mme au mke, unapewa nyumba, unasafiri kwenda nje, unarudi the name me, the name yes, you know, yes, this is good, this is not good. Lakini Mungu anataka ajue moyo wako kabla hajakubariki.
Anasema Mungu alimwacha. Hebu fikiria kwanza, Mungu alikuwa hajui moyo wa Hezekia? Kwa nini ameandika? Ameandikia mimi na wewe. Mungu tayari alikuwa anajua moyo wake unakoelekea, lakini anasema Mungu alimwacha ili kumjaribu na kujua kila kilichokuwa moyoni mwake. Wakati mwingine Mungu hatakupa kabisa, kwa sababu anajua nikikupa ndio kabisa wewe utaacha wokovu, na inaweza kukupelekea kifo cha mwili na cha roho. Kwa saa nyingine mshukuru Mungu kwa sababu amekunyima. Mwambie jirani yako, mshukuru Mungu kwa sababu amekunyima. Kwa sababu alijua tu akikupa it's over. Kuna watu wameolewa, wameuliwa na waume zao au wameuliwa na wake zao. Tunasikia kwenye vyombo vya habari kila siku, si ndio? Okay, kama mlikuwa mjui msome vyombo vya habari hapa hapa kwetu. Na wanaua na mapanga. Na ndio ndoa uliiomba, Mungu namhitaji huyu mume, yani nisipopata mwaka huu Mungu basi tena mimi na wewe. Nakwambia huyo hapo. Unakuja kwa mchungaji, mkono umevaa POP. Nini? Nini, ali nini tu, shetani alimuingia. Shetani alivyomuingia akanisukuma. Alikusukuma, alikupiga kidogo tu. Nini, lakini atakuwa nini, atabadilika. Hata kuongea unashindwa. Mimi siongea hadithi. Ninaongea mambo ambayo yanatokea. Ni kwamba tu kuna vitu tunavitaka sana kuliko Mungu. Unataka jibu kuliko Mungu. Unataka gari kuliko Mungu. Unataka nyumba kuliko Mungu. Unataka, yani kuna vitu unavihitaji kuliko Mungu. Kuna kitu gani unahitaji kuliko Mungu wewe? Yaani mimi jamani, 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 jamani. Mungu ananifahamu mimi kuliko baba yangu mzazi. Mungu ananifahamu mimi kuliko mke wangu. Mungu ananifahamu mimi kuliko ninavyojifahamu mwenyewe. Think about that. Na kuna vitu atavizuia kwenye maisha yako ili upone. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema hivi ili unapoomba usiingie na mtazamo kwamba lazima Mungu anipe kila kitu. Kuna vitu atakupatia, kuna vitu atakwambia subiri, na kuna vitu atasema hapana, sikupi. Akikwambia hapana, ndio hapo anasema nakushukuru. Tena anaonyesha kwamba ulinde maombi yako na shukurani. Come on somebody. Linda maombi yako na shukurani. Kwa sababu usipolinda maombi yako na shukurani, maana yake ukikosa unamlalamikia Mungu. Lakini ukiomba na kushukuru, ukikosa unamshukuru Mungu. Come on somebody. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa, omba bila kukoma. Mchungaji, mbona pointi zote zinafanana? Kwa nini? Kwa sababu inabidi tuombe. Kwa inabidi pointi zetu zifanyeje? Haleluya. Amina, amina, amina. Gidi amefurahi sana. Mtoto wachungaji tunafahamiana kwa vilemba. Hiyo lugha hiyo. Amina, amina, amina. Huyo mtu wa kanisani sana zamani, wa zamani sana kanisani. Maombi yenye matokeo mazuri zaidi katika neno la Mungu ni yale ambayo yalifanywa bila kukoma. Daudi anaandika katika Zaburi ya 55:16 mpaka 17, anasema, lakini ninamuita Mungu naye Bwana huniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri ninalia kwa huzuni, naye husikia sauti yangu. Mstari wa 7, Yesu alisema, je, Mungu hatawatendea haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Yesu amesema mchana na usiku. Daudi amesema jioni, asubuhi na adhuhuri. Hiyo inaonyesha ni kuomba mara kwa. Unasoma kuhusu Hana alivyoomba bila kupata mtoto kwa muda mrefu sana. Hana angeweza kusema kwamba basi bwana, labda sio mapenzi ya Mungu. Huyu mama ambaye tunamsoma mjane angeweza kumwambia yule jaji kwamba basi nijulishe utakavyoamua. Wewe niambie tu utakavyoamua nijulishe. Asingepata. Na naongea kupata saa nyingine si lazima liwe jibu unalotaka, kwa sababu Mtume Paulo anamwomba Mungu. Anasema Mungu amuondolee mwiba. Hakumwomba mara moja, hakumwomba mara mbili, alimwomba mara, na Mungu hakumpa jibu lake. Lakini alimwambia neema yangu ina kutosha. Na Paulo akaanza kumsifu Mungu kwa yale madhaifu yake. Yaani alijitukuza kwa sababu akasemaje? Akasema Mungu anaonekana katika udhaifu wangu kuliko katika nguvu zangu. Kwa sababu kama mimi nina nguvu, then Mungu, nguvu za Mungu zinaonekana wapi?
Nguvu za Mungu zinaonekana pale mimi ninapokuwa dhaifu alafu ninasimama. Pale ndio nguvu za Mungu zinaonekana. Pale ninapokuwa kama sina lakini ninakuwa kama ninacho, pale ndio nguvu za Mungu zinaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe aliomba katika bustani ya Getsemane, Bwana, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Lakini Mungu hakumpa jibu Yesu alilotaka, lakini alimpa nguvu za kwenda msalabani na kusulubiwa na akafufuka siku ya tatu kama usambare. Kwa hiyo Yesu anapotuambia kuomba bila kukoma, hamaanishi kwamba tunapoomba bila kukoma tutapata kila kitu tunachokihitaji. Anamaanisha kwamba tutakuwa karibu na Mungu. Maana ya kuomba bila kukoma ni uhusiano wetu sisi na Mungu. Haina uhusiano wa kupata kila tunachokihitaji. Ina uhusiano ya kumpata anayetoa mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomaliza asubuhi ya leo, Yakobo 1:6-7 anasema, lakini anapoomba lazima aamini wala asiwe na shaka, kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku. Mtu kama huyu asidhani ya kuwa atapata kitu chochote kutoka kwa Bwana. Nikienda kwenye switch ya hiki chumba sasa hivi ya taa, kama taa zingekuwa zimezimwa, nikawasha taa, taa zisipowaka, haimaanishi kwamba walioweka umeme au waliogundua umeme ni waongo. Chumba ni giza. Nafika kwenye switch, nawasha switch, inamaanisha kwamba niangalie source ya switch yangu. Somewhere kuna shida. Kuna wakati tunamwomba Mungu na hatupati, labda ombi linaweza lisiwe sahihi. Naomba unisikize kwa makini. Au naweza nikamwomba Mungu nisipokee, kuna dhambi ambayo sijaiungama maishani mwangu. Au lingine naweza nikamwomba Mungu muda usiwe sahihi. Kuna vitu vya kujiuliza sana. Na saa nyingine unaweza kuwa unaomba wakati Mungu ameshakwambia hapana. Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia tunapomwomba Mungu, lakini anaposema usikate tamaa, maana yake sio ukate tamaa, aongelee kukata tamaa kuhusu majibu, anamaanisha kumkatia tamaa Mungu ambaye tunamuomba. Kama umeangalia source ya connection yako na Mungu na uko sawa, then hautakiwi kumkatia tamaa Mungu ambaye unamuomba. Kwa sababu kama jibu alipo, kuna sababu. Kama Mungu amekwambia subiri, kama Mungu amekwambia hapana, au kama Mungu amesema ndio lakini sio sasa hivi, hautakiwi kukata tamaa. Yakobo na malaika tunaifahamu sana. Malaika alikuwa na uwezo wa kumdhuru Yakobo kirahisi sana katika Mwanzo 32. Si kwamba malaika alishindwa kumshinda Yakobo, lakini Yakobo alimwambia sitakuacha uende mpaka unibariki. Mara ngapi katika maisha yetu tunamng'ang'ania Mungu na kumwambia Mungu, sitakuacha mpaka unibariki, sitakuacha mpaka unijibu, sitakuacha mpaka unibadilishe, sitakuacha mpaka Tanzania ibadilike, sitakuacha mpaka bosi wangu aokoke, sitakuacha mpaka mke wangu au mume wangu aokoke, sitakuacha mpaka nipokee jibu, sitakuacha mpaka useme ndio, au sitakuacha mpaka useme subiri, sitakuacha mpaka useme hapana. Kwa maana hii sitakuacha. How many times tuko tayari kumtafuta Mungu kwa jinsi hiyo? Praise and worship mkiwa mnapanda. How many times? Kama uko mahali hapa na haujampokea Yesu, unasema ninahitaji kupokea kutoka kwa Kristo, leo hii ni siku yako. Ukiwa unasimama, hauwezi kupata majibu ya maombi yako kama hauna uhusiano na Mungu. Unaniangalia moja kwa moja na uko mahali hapo unasema ninataka nimpe Yesu Kristo maisha yangu, unaweza ukanyosha mkono wako juu, tuombe pamoja. Seme maombi haya, sema: Ee Baba, ninakuja mbele zako, Mimi ni mwenye dhambi, naomba usamehe makosa yangu na dhambi zangu. Niwezeshe kuishi maisha matakatifu, maisha yatakayokupendeza wewe.
Maisha yatakayokupendeza.
Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kuniokoa.
Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Katika jina la Yesu Kristo, kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninasema asante. Asante kwa kuokoa, asante kwa kubadilisha. Asante kwa kuwa wewe ni Bwana. Bwana, ninaomba neno hili likabaki ndani ya kila mmoja wetu. Waliookoka siku ya leo Bwana, ukawashike, wakasimame, ili nao pia waweze kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi. Asante Bwana. Mpigie Bwana makofi kwa sababu anastahili sifa. Hallelujah, hallelujah. Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako, mfalme wa ajabu. Siku hii njema ambayo umetupatia, tunaiacha mikononi mwako. Endelea kuzungumza na mioyo yetu. Endelea kuzungumza na fahamu zetu, na ukatukumbushe umuhimu wa kudumu katika kuomba, sio mara moja, sio mara mbili, ila mara kwa mara, kudumu katika hali ya maombi. Baba, tunapokwenda kukutolea matoleo asubuhi ya leo, ukabariki maisha yetu, ukabariki kazi zetu, ukabariki familia, ukabariki kila eneo la maisha yetu Bwana. Na mharibu yule alaye katika jina la Yesu ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa ajabu, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wote tuseme amen.